Ya affordable housing. Mbona unataka kujenga? Wamesahau kwamba kwa katiba ya Kenya kuna kifungu ambacho kinasema kwamba every Kenyan shall be entitled to decent shelter, and it is the government of the day that must make sure that there is decent shelter for all Kenyans. Sasa juzi niliona kwa gazeti Kibera inaanza kubadilika, Mukuru kwa Njenga inaanza kubadilika, alafu mtu anasema, "Oh, sasa hii serikali inataka kuhadaa Wakenya kwa sababu hakuna title deeds." Sasa mimi nilikuwa nasema watu na hii porojo, when you are so blinded that you don't want to reason, it becomes very unfortunate. Kwa sababu serikali ndio inatoa title deeds. It is the government that gives you title deeds. Ukiangalia title deed ambayo uko nayo inasema imetolewa na serikali gani? So tukijenga hizo nyumba, wakijenga, it is the government of Kenya which passed the law ya kuweka sectional titles, na hizo titles zitatolewa na serikali. So that person who will have bought a flat ama amenunua nyumba kama zile wanajenga Kakamega za affordable housing, even if you are not on the ground floor, even if you're on the fifth floor, the law is there to allow the government of Kenya to give you a sectional title. Kwa hivyo hiyo ilikuwa porojo ya kujaribu kumwaga maji baridi kwa huu mpango wa housing. Huu mchezo mtacheza tu, lakini sisi tutazidi kueleza Wakenya ukweli, because there is nothing stronger than the truth. Let us be decent in our reporting. Let us be realistic in our reporting. It is governments that issue title deeds, and the government of Kenya knows precisely what they are going to do, and the housing program will continue, and those who buy will get their title deed. Kwa hivyo nimemaliza, na sasa nataka nichukue fursa hii ili sisi sote